So 2024 historia ya kushoot music video ikaendelea, au sio bwana? Na hii ni moja kati ya music video ambazo nilifanya. Of course nilikuwa ni music video ambayo nilifanya, nilikuwa yani kama nilikuwa nimeanza kupoteza faith hivi kwenye kufanya music video. Unajua watu hawajui tu, lakini music video ni sio biashara ambayo inaweza ikalisha familia. Yani music video inaweza ikatoka leo na ikawa video ikawa kubwa, video ikapendwa, video ikatrend, lakini msanii pamoja, mara nyingi labda kwa msanii anaweza akapata video ikitrend ikienda viral, msanii anaweza akapata hela kidogo, sio sana, ni hela kidogo tu, lakini kwa director shughuli yako inakuwa imeshaishia hapo. Umeona, mara nyingi shughuli yako imeshaishia hapo. Unaweza ukapata kazi mbili tatu kubwa au ndogo, inategemea na wasanii wanaolipa vizuri. Sio wengi kwenye industry, ni wachache sana. Kwa hiyo hii music video inaitwa Fire, na kama ilivyo yenyewe inaitwa Fire, na humu ndani kulikuwa kuna moto, mioto kama unavyoona, moto ulikuwa wa hatari, yani video ilitawaliwa na moto kidogo. So yeah, video tulianza kushoot ilikuwa mida kama saa 9 hivi tulipanga, tulianza kushoot saa ngapi? Shoot za mwanzo zile za jamani, mchawi mchawi yule, tulishoot mida kama saa 6 hivi mchana, 6 kwenda saa 7 hapo tulitakiwa tuanze kushoot asubuhi, lakini ikawa imeshindikana, kwa tukaanza kushoot saa 6 7. Kwa video ilihitaji watu wengi, na kusema kweli watu wengi walikuja usiku. So hawa ni washikaji tu ambao wali pull up, walikuja waka pull up pale na nini, wakasaidia kwenye kujaza watu. Na of course yes, hii ya shoot ya moto nilishoot, tulishoot kwa muda mrefu sana. Tulipiga kama take ngapi? Tulipiga kama take 3 hivi. Majani yalikuwa yanaisha yanaletwa. Yeah. Msanii alikuwa kavaa nguo ya leather, alafu na ule moto shughuli.